Mchimbaji wa Tanzanite wa Mererani mkoani Manyara, Lemris Mbatia amefariki dunia na wengine 13 kujeruhiwa kwa madai ya kulipukiwa na bomu la kienyeji mgodini.
Jana tayari ameshapoteza mmoja maisha na kuna majeruhi mpaka sasa watatu na wengine nafikiri watakuwa ni wazima. Kinachoendelea sasa hivi ni polisi wako huko chini mgodini kwa kuokoa watu zaidi ya 35 kwa sababu wamekaa siku 3 chini wakipigwa mabomu ya machozi wakawa wameishiwa hewa. Kwa hiyo wengine wamezimia, wengine wamelegea, kwa hiyo ndio maana wanaokolewa. Kampuni ya Tanzanite One kupitia katika migodi yetu ya jirani na kupiga baruti, ikawa kifusi kimeangukia katika njia yetu tunayopita kwenda sehemu yetu ya kazi. Kwa hiyo ikawa wamezuia watu walioko mbele hawawezi kuja huku duniani, na watu walioko duniani hawawezi kwenda kule mbele.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe ameeleza hali halisi ilivyo.
Swala zima kama nilivyozungumzia tangu jana ni kwamba kuna huu mgogoro kati ya Tanzanite One Mine Limited na Game and Rock Venture ambao wanagombania laini ya kupita kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo lugha ambayo huwa inapenda sana kutumika huko na lugha ya mtobozano. Kwa hiyo huo mtobozano ndio unaleta ugomvi kidogo hapo. Tatizo la kuweza kujua mipaka ambalo tayari tumezungumza na maafisa madini akiwepo kamishina mkuu wa madini Tanzania, tumeongea naye vile vile na imeonekana kuna hilo tatizo na wanalifanyia kazi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wakati jana ninazungumza na tulivyoachana pamoja ni kwamba kuna kifo kilitokea kwa mtu mmoja kukosa hewa akitokea mgodi wa Game and Rock Venture, na mwili wake sasa hivi umehifadhiwa hospitali ya Mount Meru ya Arusha. Na mpaka sasa hivi tuna raia wa kawaida ambao wameshajeruhiwa ni wanne, na kwa upande wa askari tunao askari wawili ambao wana majeraha madogo madogo, lakini haya majeraha yanatokana na zile vurumai ambazo zinatokea kule chini. Kwa hiyo sasa wakati mwingine inatokea kwamba wanajigonga kwenye ile miamba, na ndicho kilichotokea, sio kwamba mtu ameshambuliwa moja kwa moja na silaha.